Namshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Shabani Kazumba, ni mwalimu msaidizi wa Tanzania Prisons. Kifupi kwamba mchezo wetu wa kesho, wageni wetu Yanga, naamini kabisa mchezo utakuwa ni mgumu, lakini Tanzania Prisons tumejipanga vizuri kupata pointi zote tatu kwa sababu maandalizi tuliyofanya ni mazuri, na najua kabisa mchezo wao wa FA walishinda dhidi ya Ihefu goli 4 na sisi tulishinda dhidi ya Kitayosa, timu za ligi ya kwanza championship. Naamini kabisa timu zote tumejipanga vizuri. Sisi Tanzania Prisons tuko vizuri na naamini kabisa mchezo wetu tutaibuka washindi.
Kuna udhaifu wote ambao umeona kwao unasema kwamba kesho mtakwenda kufanyia kazi ili muibuke na matokeo mazuri?
Unajua mchezo siku zote unaiheshimu timu ambayo kwanza inaongoza ligi, lakini kifupi ni kwamba sisi tunachoangalia ni uwezo wa wachezaji. Sisi wachezaji wetu wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo naamini pamoja na kuwa katika msimamo wa ligi tuko chini, lakini tunataka tupate pointi tatu ambazo zitatuwezesha kutoka pale chini na kwenda juu. Kifupi ni kwamba sisi tunaamini kabisa mchezo unaamuliwa na matokeo ya kushinda. Kwa hiyo sisi kama Tanzania Prisons tumejipanga vizuri, benchi la ufundi, na naamini wachezaji wangu walivyo wako vizuri kiafya. Kifupi ni kwamba Tanzania Prisons tunaweza kucheza na timu ambayo haijafungwa na tukaifunga. Yanga hajafungwa, kwa hiyo Yanga anakuja kufungwa Sumbawanga.
Kuna majeruhi yoyote ambao wataukosa mchezo huo?
Majeruhi, wachezaji wote katika afya njema kusema kweli. Mchezaji mmoja ambaye ni majeruhi ni Vedas Mwambi ambaye aliumia mechi na Polisi. Ameanza mazoezi mepesi, hatuwezi kumtumia mchezo huo, lakini wachezaji wote katika afya njema tunawatumia wote.
Pengine kiufundi, kuna ugumu gani kucheza na timu ambayo inaongoza ligi na inatamani kubaki pale pale kileleni, lakini pia haijapoteza mchezo wowote? Unapokwenda kukutana na timu kama hiyo ambayo haijapoteza, inahitaji kuongoza msimamo, kiufundi unakuwa kuna ugumu gani?
Unajua wao wana confidence ya kuwa kwamba wako juu katika msimamo, ndio wanaongoza ligi na sisi tuko chini. Kwa hiyo kila mmoja hapo ni kama inakuwa kama fainali fulani ambayo yani mmoja anataka kujikwamua kutoka chini na mwingine anataka kuongeza aende juu ili apambanie ubingwa. Lakini kifupi ni kwamba ligi mwelekeo sio mzuri. Sisi Tanzania Prisons tunajua kabisa Azam kwanza tunamshukuru kuweka shilingi milioni 500 tunaihitaji. Kwa hiyo ile 500 kuihitaji ndio inasababisha mechi inakuwa ngumu, na vile vile ubora wa timu. Sisi timu yetu ni bora, pamoja tuko chini lakini timu yetu ni bora. Kwa hiyo mimi naamini ndio nakwambia kwamba Yanga mwaka jana tumetoa naye draw katika uwanja wa Mandela, lakini safari hii hatuwezi kumpa nafasi ya draw. Tunataka tukimfunga tumalize mchezo mapema, angalau ile goli moja sasa tuongeze hata yawe mawili, ili hata kama akija kufunga afunge moja iwe 2-1. Lakini kifupi ni kwamba nakwambia tumejipanga vizuri, tutashinda mchezo.
Matokeo yoyote ambayo yatawapa nyinyi alama, iwe moja ama alama tatu, bado watu watabaki na ule mtazamo wa kusema kwamba Tanzania Prisons inapocheza na hizi timu kubwa inazikamia, lakini mkipoteza, bila shaka ile dhima na maneno hayo yatakuwa yameondoka.
Unajua siku zote washabiki wa timu kubwa mbili hizi Yanga na Simba wanaamini timu zao kwamba ni timu za kushinda kila siku. Ndio sasa wawe tayari kuwa na matokeo chanya kwamba timu yao inapokuja kufungwa wasishangae, kwa sababu sisi hatuwezi kukubali kufungwa na Yanga. Tukifungwa na Yanga tunazidi kuporomoka. Kuporomoka kule kutatuletea matatizo, kwa sababu ligi inavyoenda mechi zinaisha. Sisi tunahitaji kwamba pointi tatu kutoka kwa Yanga, ni wageni wetu kweli, lakini pointi tatu lazima tuwatie hapa na waende salama. Lakini kifupi ni kwamba tumejipanga vizuri kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, tutafanya kila kitu tupate pointi tatu. Lakini kiufupi wachezaji wetu wako vizuri na saikolojia iko vizuri, kambini pako pazuri. Kwa hiyo naamini kabisa ubora wa wachezaji wa Yanga na ubora wa Tanzania Prisons kesho utaonekana. Lakini mimi siamini kama mchezaji yote kama akiwa professional ni bora. Wengine wanakuja kucheza tu kama wanakuwa wachezaji kama raia wa Tanzania. Lakini kifupi ni kwamba mimi naiheshimu Yanga nimekwambia, lakini kifupi ni kwamba Tanzania Prisons tuko vizuri pamoja tuna professional, lakini tutashinda mchezo.
Pengine ni kweli kwamba hizi timu kubwa zinaipania zaidi Tanzania Prisons kutokana na ugumu ambao wako nao.
Wao sasa ndio wanaona kama Tanzania Prisons mchezo wetu kwamba ni mpira gwaride. Kwa hiyo wanakuja na mtazamo tofauti. Kwa hiyo inaonekana kwamba wao wanakuja na mtazamo tofauti kwamba wanataka kutumia kasi kubwa, wanakuja kukutana na kitu tofauti, ndio mwisho siku ya mwisho wanaambulia draw, draw, siku nyingine anafungwa. Mimi naamini kabisa timu mbili zile mwaka jana si timu moja tumechukua pointi 4, huyu hapa tunacheza naye kesho tulipata pointi 2. Lakini safari hii tunataka tuanze na pointi 3 na tukamalizie Dar es Salaam pointi 3.
Kwa hali ilivyo katika kambi, kuna tetesi zinazomhusisha kocha mkuu kujiunga na klabu nyingine. Je, haijaleta athari yoyote katika kambi?
Unajua timu yetu si ni ya kiaskari, au wengi ni maaskari. Askari mwenzio kama mko mstari wa mbele anapigwa risasi usishangae, unapambana na yule mwingine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yule kaondoka, lakini kifupi ni kwamba alipata dharura. Sasa sijui kama atarudi. Sisi mapambano yanaendelea, maaskari tunaendelea na mapambano.
Kwa hiyo sisi mbele yetu tunaangalia aliyekuwa mbele yetu ndio mbaya wetu. Kwa hiyo sasa hivi tunaongelea Yanga, tumuongelee mwalimu. Mwalimu kashaondoka, kaenda alipoenda, lakini siwezi kusema kwamba ameondoka kwenye timu moja kwa moja. Labda alipoomba hiyo dharura kwamba anapoenda anaweza kawa anarudi, lakini kifupi ni kwamba sasa hivi tupo kama kawaida, ni maaskari tunafanya kazi na tutaonyesha uaskari wetu kesho.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.